Naam, swala la mwisho kwa leo, kwa vile wakati umesha tupita. Muulizaji anasema naomba kujua dalili kuhusu funga ya Ashura. Jawabu ni kwamba imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba saumu yaumi Arafa yukaffiru sanataini madhiya mustaqbala wa saumu Ashura yukaffiru sanatan madhiya. Hadithi ya Abu Qatada kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema saumu ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili uliopita na ujao, na saumu ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Dawud, Ibn Majah na Tirmidhi na wengineo na Muslim. Naam. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba alipokwenda Madina akawakuta wanafunga Mayahudi siku hii ya Ashura. Walipowauliza wakasema ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwokoa ndani yake Musa kutoka kwa Firauni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu aula bi Musa minhum, sisi ni tuna haki zaidi kwa Musa kuliko wao, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo akawa anafunga siku hii na akawaamrisha Waislamu waifunge, na ilikuwa ni siku ambayo kama ni fardhi ilikuwa imefaradhishwa wakati ule ifungwe, mpaka ilipofaradhishwa Ramadhan, yani katika mwaka wa pili wa Hijra, ndipo ikawa sasa kufunga Ashura ni sunna, sio faridha. Na katika mwaka wake wa mwisho sallallahu alaihi wasallam alitamani afunge siku mbili, sio siku hiyo ya Ashura peke yake. Na Ashura ni tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, tukaneno Ashura au Ashir. Kwa hivyo siku ile ya Ashura ni tarehe 10 ya mwezi wa Muharram huu ambao tulionao. Kwa hivyo katika mwaka wake wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani afunge ikifika siku hii, siku ya tarehe 9 na tarehe 10. Akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas iliyopokewa na Muslim na wengineo, la in baqitu ila qabil la asumanna tasi', yani nikibakia mpaka mwakani nitafunga tarehe 9 ya Muharram. Na wenye ilmu wamesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani afunge siku mbili ili apate awakhalif Mayahudi, afunge tarehe 9 tarehe 10, sio tarehe 10 peke yake. Na kwa hiyo ikiwa mtu atafanya hili ambalo alikuwa kalitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni bora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufunga tarehe 9 kwa sababu haikuwa hufika mwezi wa Muharram, akafariki sallallahu alaihi wasallam. Baada ile Hajjatul Wadaa hakubakia muda mrefu, siku chache baadaye akafariki sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuwahi kufunga hii tarehe 9 pamoja na tarehe 10. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka kufunga Ashura tarehe 10 inamtosha. Kama anataka kufanya vile alivyotamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni bora zaidi kufunga tarehe 9 na tarehe 10. Ama kufunga tarehe 11 hii haikuthibiti, ingawa baadhi ya wenye ilmu wamesema kama mtu anataka kufunga apate fadhila zaidi afunge zote siku tatu, 9 na 10 na 11. Na daraja ya pili afunge siku moja pamoja na Ashura, ima 9 na 10 au 10 na 11. Au anataka kufunga Ashura peke yake ndio tarehe 10. Lakini Sheikh Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah raa anasema haikuthibiti kufunga tarehe 11. Mtu ima afunge tarehe ile 10 Ashura, au kama anataka kufanya lile ambalo kalitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itakuwa bora zaidi kufunga tarehe 9 na tarehe 10. Wallahu aalam. Kwa hivyo tutatosheka na haya kwa leo. Namuomba Mwenyezi Mungu atufanikishe kusema iliyokuwa sawa na kutenda iliyo mema, na atuepushe na kila balaa na kila shari. Innahu ta'ala sami'un mujib. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, napenda kutoa tanbihi kuhusiana na siku aliokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile katika swali la mwisho palikuwa pana sabq lisan au kuteleza kwa ulimi. Tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufunga mwaka wa mwisho saumu ya Ashura, na alikuwa anatamani kwamba mwakani kama atakuwa hai atafunga 9 na 10. Tukasema baada ya kuhiji hajjatul wadaa, basi hakukaa muda mrefu, siku chache baadaye akafariki, hakuwahi kufika mwakani. La sivyo kwa kweli baada ya hijjatul wadaa ndio alikaa mpaka akafunga hiyo Muharram ya mwisho. Muharram hiyo ilikuwa ndio ya mwaka uliofuata hija ile, kwa maana baada ya Dhulhijja ikaja Muharram na akafunga kama kawaida yake tarehe 10, na baada ya hapo ndio akaambiwa sallallahu alaihi wasallam kwamba Mayahudi wanaadhimisha siku hii, wanasema ndio siku aliyomwokoa Mwenyezi Mungu Musa kutoka kwa Firauni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile kuwa anapenda kuwa khalif Mayahudi, ndio akasema basi mwakani insha Allah tutafunga atase, na wenye ilmu wakasema inakusudiwa watafunga 9 na 10. Kwa hivyo katika mwaka ule wa 11 alifunga Mtume sallam kama kawaida yake tarehe 10, na akatamani kama atakuwa hai mwakani, yani mwaka wa 12 wa Hijra ndiyo atafunga tarehe 9 na tarehe 10, lakini alifariki sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rabi' al-Awwal, yani baada ya Muharram ikaja Safar, kisha ikaja Rabi' al-Awwal mwanzoni inasemekana ndiyo akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema tarehe mosi, wengine tarehe 2, wengine wanasema tarehe 12, lakini muhimu amefariki sallallahu alaihi wasallam kama alivyozaliwa katika mwezi ule ule wa Rabi' al-Awwal sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ina maana katika mwaka ule wa 11 baada ya kuhiji katika mwaka wa 10 alikaa mpaka mwaka wa 11 Muharram akaifunga tarehe 10 kama kawaida Ashura, halafu ndio akatamani kwamba kama atabakia hai mwaka unaofuata, yani wa 12 wa Hijra, ndio atafunga 9 na 10, lakini hakuwahi kufika sallallahu alaihi wasallam, akafariki katika Rabi' al-Awwal. Wallahu a'lam.